Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu akuinulie watu kama malaika katika maisha ya kwako. Mungu na akuinulie watu kama malaika. Na mimi nataka niseme mambo machache. Wakati mwingine Mungu anawatumia watu kama malaika. Na mara nyingi hili somo la malaika utajua na kujifunza na kuelewa ya kwamba Mungu wakati mwingine anawainua watu kama malaika kwenye maisha ya kwako. Wanaweza wakawa na sura usioidhania, lakini Mungu anainua watu kama malaika katika maisha ya watu wengine. Kwa hiyo angalia sana, usimtie malaika wako kisirani. Lakini angalia sana na kuwa na discipline, yani uwe na nidhamu ya kila mtu unayekutana naye. Huwezi kujua amebeba package ya kwako ya kiasi gani. Huwezi kujua. Mungu huwa anawainuaga watu duniani kama malaika ambao wanaweza kufanyika kuwa baraka katika maisha ya kwako na katika maisha ya watu wengine. Mungu alimuinua Rahabu kahaba kama malaika kwa wale wapelelezi waliokwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani ambayo ni Israel. Alimtumia Rahabu from nowhere. Rahabu anaanza kuwafundisha Biblia. Anaambia tunajua habari za Mungu wenu. Wale wajamaa wamekuja wanaipeleleza nchi. Joshua amewatuma watu 12 kuipeleleza nchi. Wameingia mjini Jericho. Malaika anayewapokea ni kahaba. Na kahaba automatic anawaambia mambo ya Biblia. Rahabu kahaba anawaambia mambo ya Biblia. Anaambia najua ya kwamba Mungu amewapa nchi hii. Na tena sisi huku ndani tumesikia habari jinsi Mungu alivyomfanyia mfalme wa Ai pamoja na Ogu, alivyowapiga wafalme wa Kimoabu na jinsi alivyowasambaratisha. Na najua Mungu wenu ana nguvu kama nguvu za nyati. Na najua ya kwamba Mungu amewapa nchi hii. Huyo ni kahaba. Amepata wapi mstari? Sio Myahudi wala sio mchungaji wala sio kuhani. Lakini anawapokea, anawaambia Mungu amewapa ninyi nchi hii. Wale wakaja wapelelezi, watu wa usalama wa taifa. Rahabu kahaba akawabeba wale watu, akawaweka darini, akawafunika na majani ya mabua na majani ya darini, masago, akawaweka humo darini, akatulia. Usalama wa taifa wanafika, anaambia watu wale walikuja alafu wakaondoka. Kwa hiyo kwa upande mmoja Mungu anatumia watu kama malaika kuirithi nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani. Rahabu kahaba ana hisa kwa mkono wake, aliwaficha wale wapelelezi. Na waliposhuka kutoka darini, Rahabu akawauliza tena, niapieni kwamba mtakapoichukua nchi hii mtaniacha mimi na watu wa nyumbani kwangu salama. Biblia inasema wakaapizana. Akachukua kamba nyekundu akaambia ifunge kwenye dirisha hili. Akafunga kamba nyekundu kwenye lile dirisha. Siku zile za nchi ikianguka wale wakapona. Akawaambia, niapieni kwamba baba yangu na ndugu zangu nao watapona. Wale watu waliokuja kupeleleza nchi nao walikuwa ni malaika waliowasaidia baba na mama na ndugu na jamaa wa Rahabu kahaba, hawakuangamia. Wakakumbuka lile agano. Wakati nchi inaangushwa, akasema Yoshua akasema, nendeni muingie mjini, kama kuna kilichosalia mtakiua, lakini kwa ajili ya agano Rahabu kahaba na ndugu zake wataishi. Sasa Mungu huwa anawainua watu katika maisha ya kawaida kama malaika. Unfortunately sasa ni wale watu ambao wana shombo. Yaani kuna mtu ambaye mpaka Waswahili walisema wema mtendee, wema mfanyie mbuzi, lakini mwanadamu atakuuzi. Yaani hivyo. Kuna watu ambao unaweza kutumia mikono yako ya baraka na ya rehema na wasijue kwamba wewe ni malaika katika maisha yao, lakini ni watu ambao hawajui kulipa mema zaidi ya majeraha, zaidi ya ya kiburi, vitu vingi tu vya namna hiyo. Lakini najua kwenye maisha yangu kwa umri huu Mungu anawatumiaga watu kama malaika. Wakati ubalozi wa Marekani ulilipuliwa hapa Tanzania, tulikuwa hatuna access ya ubalozi. Ndugu mmoja nilimkuta Washington DC, akanipa historia namna alipofika Washington DC. Yeye alikuwa na dream kubwa sana ya kuishi na kusoma Marekani. Na akamaliza form 6, akaomba scholarship, akapata Massachusetts huko Boston kwenda kusoma. Sasa hapa hakuna ubalozi. Akamwambia wazazi wake, mimi ndoto yangu ni kusoma. Na wale watu wanaojua jiografia ya Marekani wanajua huko Boston, Massachusetts ndiko ambako kuna vyuo, hata Harvard University iko huko. Sasa akaondoka hapa, ikabidi aende akatafute namna ya kupata ubalozi nchi nyingine. Na bahati nzuri, ama angeenda Nairobi, Kenya, ama angeenda Zambia. Kwa hiyo akaondoka akaenda Zambia. Anaenda Zambia hajui mtu. Ameshuka tu na viela vyake ni vya change change. Anafika tu. Hana hela, hela zimeisha. Hana direction. Ameshuka tu. Anaanza kujiuliza, mimi naanzia wapi, naenda wapi, nafanya nini? Anaenda huku, anaenda huku, anamangamanga. Anajaribu kuuliza watu, kwani ubalozi hapa unaenda wapi? Yuko Lusaka. Lakini wakati anaagiziwa na wakati anamangamanga akiwa amekata tamaa, hajui hata anafanya nini. Akapata mtu akamwambia, oh, unaweza ukapanda magari haya hapa, ukaenda hivi, ukaenda hivi. Hana hela za kutosha, lakini akajitahidi akaenda akafika. Alipofika, anafika hizo saa anazofika na ubalozi wanafunga. Hana mahali pa kwenda kulala. Anajiuliza aende wapi, amekaa pembeni ya barabara. Wakati wale maofisa wanatoka ndani kule ubalozini, wanatoka, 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 na watu wanarudi makazini, jua linazama. Mama mmoja akamwendea, akapaki gari pembeni, akamwendea, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia mimi hata sijui naenda wapi, lakini naenda Marekani. Akamwambia hii ni njia ya kwenda Marekani. Anasema yani, akaeleza mimi ni Mtanzania, natokea huku, natokea huku, from nowhere. Yule mama akamwambia okay, weka mabegi yako kwenye gari yangu twende. Akaondoka naye mpaka nyumbani, akamuunganisha na vijana wake, akamwambia utalala hapa, utakula hapa, kesho nitaondoka na wewe nikupeleke ubalozini. Alipoenda ubalozini kesho yake, hela alionayo na zinazohitajika kwa ajili ya kuprocess visa ni mara 10 zaidi. Yule mama akalipa kila kitu, akaisimamia visa yake, hamjui amemkuta barabarani, akamsimamia visa yake yote mpaka akaconnect flight, mpaka akahakikisha amefika Massachusetts, mpaka akahakikisha ameingia chuoni. Yule mama ni msomi, ni mama anasema, mwanangu, nimekutuma uende, nenda wewe tangulia Marekani. Basi yule jamaa akasoma akamaliza, na yule mama akawa anaendelea na huku wazazi wake ni wanakijiji wa kawaida huku Tanzania, ni wanakijiji wa kawaida, hata waelewi mambo ya email wala nini. Lakini yule mama alimsimamia masomo yake yote mpaka akamaliza, akagraduate, baadaye akapata ajira kwenye serikali ya Marekani, na baadaye akahamia Washington DC. Unajua nini alichokifanya? Amerudi Zambia, na yule mama ameendelea kucommunicate. Yeye ndiye alikuwa mkubwa. Watoto wa yule mama walipomaliza shule, amewaingiza na yeye kwenye system, ameenda kusoma Marekani. Sasa watoto wa yule mama wanakaa watatu, nao wana maisha yao, nao wana maisha yao, wanaishi. Mungu huwa anatumia watu kama hayo. Makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia asante kwa sababu ulimkumbuka huyo mama aliyekuokota barabarani, akaprocess visa yako, akaprocess maisha yako, akahakikisha umepata ticket, akahakikisha umeenda kusoma, ukakumbuka watoto wake. Kuna ngoma ambazo hazikumbukagi hata kidogo. Yaani mtu anasaidiwa akimaliza ni basi. Na sisi tunapokea lile neno la Kiswahili nalotoka Kijitonyama kwa Alimaua, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Lakini nataka nikuambie, Mungu huwa anatumia watu Kama malaika. Nimeona, nimethibitisha na ninakuombea Mungu akuinulie watu kama malaika watakaoweza kukusaidia. Unaweza kwenda hospitali ukashangaa nesi anaacha kila kitu, anashughulika nayo. Hapa ni pa kupimia, hapa ni kwa vipimo, hapa ni kwa hiki, anakupeleka kwa daktari. Unashangaa, unajiuliza huyu mtu ameacha kazi zake kwa ajili yangu. Mungu huwa anatumia watu kama malaika. Ni maombi yangu Mungu ainue watu kama malaika kwenye maisha ya kwako. Na mimi ninakutamkia mbaraka, Mungu atume malaika, maana ni roho watumikao kwa ajili ya wale watakaourithi uzima. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.